Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ex wa Harmonize ambaye ni Briana. Tunafahamu Briana bwana, juzi kati hapo niweza kuwaletea taarifa kwamba atakuja Rwanda kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na kweli alifanya hivyo, alienda Rwanda akasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na vitu kama vile. Sasa watu wengi pia walikuwa wanahisi kwamba ujio wa huyu ex wa Harmonize kutoka Australia, mdada mrembo Briana, huenda kukaleta tena changamoto kwenye mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize. Kwamba watu wakaanza kuhisi huenda Harmonize anaweza akamfuata Briana Rwanda, au Harmonize anaweza akafunga safari kuelekea Rwanda kwenda kukutana naye kisirisiri na vitu kama vile, au huenda Briana akatua nchini Tanzania kuja kumsabai Harmonize, na Harmonize huenda asimuache salama wakadeti tena. Kwa hiyo ukashangaa kwamba penzi tena la Kajala na Harmonize linaanza tena kuingia katika migogoro, Harmonize anaanza upya kubembeleza, unaona. Lakini inavyoonekana sio, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mrembo huyu bwana, mrembo ambaye ni Briana yuko bado Rwanda na anazidi kuonesha hapa vitu tofauti tofauti, na ambapo hapa pia alikuwa anatuonesha ameshikilia chupa ya konyagi. Mdada huyu inavyoonekana ni kwamba anapiga vyombo hatari. Ameshikilia hapo chupa ya konyagi, alafu kama tunavyoona hapo amesema made in Tanzania. Made in Tanzania. Kwa hiyo anapenda vitu vya kibongo. Anapenda vitu vya kibongo. Unaona, kuna video zingine ambazo zilikuwa zinamuonesha akiwa na watu pia wa kule Rwanda na nini na vitu kama vile. Unaona bwana, mrembo mzuri kweli kweli. Alikuwa pia na rafiki yake ambaye ni kipindi huyo mrembo yuko na Harmonize, huyo rafiki yake alipewa umeneja na Harmonize kuwa international manager, au sio? Wa Harmonize. Lakini baada ya mapenzi kuwa yameisha, yule rafiki yake Briana naye pia akawa amenyang'anywa ule umeneja. Kwa hiyo umeneja nadhani asivi tena umerudi tena kwa Kajala, kwa sababu Kajala pia amepewa umeneja na Harmonize kuwa meneja wa Harmonize. So baada ya kuwa ameposti bwana hiyo chupa ya konyagi na nini, huyu hapa akaja akasema kwamba ila Briana bwana ni Mswahili sana, nyie acheni tu. Anasema au ndo stress za Harmonize kurudi kwa Kajala, kwamba Briana bwana ameshaanza kuwa Mswahili sana bwana. Aishi drama, aishi vitu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Na alisema kwamba kitu ambacho yeye anataka kukifanya ni kujifunza Kiswahili mwanzo mwisho. Ndio maana hata ukipita kule kwenye page yake ya Instagram utakuta wale wote ambao wanakuwa na comment kwa Kiswahili, basi naye anakuwa anawajibu kwa Kiswahili, au anaweza akaposti ujumbe akaandika kwa Kiswahili, kwa sababu wale followers wake wengi ni wa kutoka Tanzania, kwa hiyo ni Waswahili. Ndio maana sasa Briana akasema basi kuna ulazima na mimi wa kuweza kujifunza Kiswahili ili niweze kuongea na followers wangu. Kwa sababu kwamba anajipoza zake machungu maskini ya Mungu baada ya kuona Kajala Masanja karudi kwa Harmonize. Kwamba bwana Briana ameamua kujipoza machungu baada ya kuona Kajala karudi kwa Simba. Eti Kajala karudi kwa Simba, Kajala karudi kwa Harmonize. Kwa sababu kwamba kumbe naye ni wa kawaida tu, anatumia hadi nyagi. Imemshusha kiwango. Kwamba bwana mrembo Briana kumbe naye anatumia mpaka nyagi, konyagi, vitu vya bei che, vitu vya kawaida, unajua zile, lakini huenda amependa ile radha spirit, ile radha ile ya konyagi ilivyo. Huenda amependa, ndio maana akasema yes, hii itanifaa. Mwingine anasema kwamba huyu mzungu bado anampenda sana Harmonize. Sasa kaona wamerudiana, kaanza kuigiza, akaagiza konyagi tena kubwa ili ajipige vizuri, atakufa huyu jamani. Kwa sababu kwamba mzee, mimi nasubiri kusindikiza msiba Australia. Kwa sababu kwamba anaijua vizuri hiyo kitu, haoni moto moto kwenye cover. Sasa kwamba huyu mzungu tutamkunyuga, muache tu ajilete Kwa Konde. Saizi zamu ya KAJALA bwana. Unaona bwana kwamba huyo mzungu tutampiga. Mwache tuajilete kwa Konde. Ya aone asivi ni zamu ya KAJALA Masanja. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mzungu wenu kavurugwa jamani, Konde kurudi kwa KAJALA wake. Huyu mwingine asa kwamba tears of a lion. Kwa sababu kwamba kashikilia na chupa ya raha banana. Anasema mjamuona. Kwa sababu kwamba mimi nasemaje, mahusiano ya HARMONIZE na KAJALA sipati faida wala hasara, ila walai nawaambia haitakaa itokee KAJALA akubali, na akikubali kurudi basi KAJALA pamoja na Paula watakuwa maadui wakubwa, japo ni mtu na mwanae. Lakini pia kabla hajarudi kimchongo, akachote mihela, apite hivi. HARMONIZE awe makini, maana KAJALA yupo kimasilahi zaidi. Unaona bwana kwamba KAJALA anaweza akarudi kwa HARMONIZE lakini ni kwa mchongo, ili akampige pesa HARMONIZE, alafu KAJALA apite hivi, kwa sababu KAJALA yupo kimasilahi zaidi. Kwa sababu kwamba ngoja shika adabu yake, kaeni kimya, msimwambie. Mwingine akaja akasema kwamba kwani siatokee msanii yeyote chipukize jamani adeti naye. Kwa sababu kwamba kibaya zaidi aliposikia Konde karudi kwa KAJALA du. Kwa sababu kwamba mwambieni kabisa kuwa hatoshusha mikono chini. Mwingine akaja akasema Makonde yeye kaamua kurudi zake kwa zamani. Kwa sababu kwamba anapoelekea atakunywa hadi Ulanzi huyu. Kwa sababu kwamba amejikwaa kwenye kwa sababu kwamba tutaona mengi nyie. Wengi hasa kwamba mdada wa watu alikuwa ananyweshwa konyagi maskini. Kwa sababu kwamba anajitekenya sio? Amesahau alivovua nguo pale Dunda, alisahau alivunja milango au amesahau kabisa. Okay, sijui wapi hapo. Kwa sababu kwamba hapo kwanza nicheke jamani, jamani huyo ataaibika bongo hapa, amuulize Gerard alivyofanya hivyo vitu, namuonea sana huruma isee. Anasema kwamba wanamnywesha ngumu kumeza da, mtoto wa watu pole sana isee, bora tu arudi zake Australia. Weka comment yako hapo chini sasa pita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.